Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch pamoja na Team Zari bwana.
Yeah.
Naona Team Zari sasa hivi wanamshambulia Tanasha bwana.
Unajua zamani Team Tanasha nilikuwa naona ni watu ambao hawahusishwi kabisa kwenye matukio yoyote yanayohusiana na Zari the Boss Lady. Team Tanasha kuona ni watu ambao wamejitenga sana, hawaongelei mtu yoyote, na tukaona Hamisa na Team Tanasha kidogo wakawa na muungano.
Wameungana.
Alafu tukasema hata kama wanamchambaga Hamisa, lakini Team Tanasha huwa hawachambwi kama wanavyochambwa Hamisa. Umeona? Lakini sasa hivi na Team Zari, lakini sasa hivi naona mambo yanazidi kubadilika sasa.
Hawachambwi na Team Zari.
Yanabadilika, Team Tanasha pia wamejikuta wanaanza kuchambwa, wanaanza kuchambana. Unaweza kujua anaweza katokea mtu mmoja, nyewe kweli mkajikuta mpo kimya, lakini akatokea mtu mmoja akawa anachokoza, anaenda kuwasha sehemu, hasa anajikuta bosi anaanza kutukanwa, lakini hata hahusiki, na timu nyingine ni wastaarabu.
Akawa anaenda kuwasha moto kule kwenye timu pinzani. Okay. Na kuna shabiki hapa mmoja ambaye aga anajiita Zuhura.
Zuhura ya Team Tanasha anamshambulia.
Zuhura naona ni timu Tanasha, lakini aga anashambulia sana kule.
Ni mmoja wa watu ambao kipindi Zari katoa bongo alikuwa anamshambulia sana, mara nini Zari hana kitu chochote, mara kaachiwa kitanda, si kaja kulala kwenye kitanda cha mwanamke mwingine, kama mimi siwe, yani yeye ilikuwa ni vile kama mimi siwezi kulala kwenye kitanda cha nanilii cha Tanasha. Yani yeye alikuwa ni miongoni mwa watu alikuwa hana kitu chochote. Sasa huyu wale timu Zari Nation wakawa wanasema hivi hivi, kwani Tanasha alikuja na nini bongo hapa? Zari Nation enda akaposti simu ambayo alikuja nayo Tanasha, simu ina crack, ile kioo kime crack, akasema Team Zari alikuwa na nini bosi wako?
Timu Zari hao sasa.
Alikuwa na kitu chochote. Kwa hiyo unajikuta Team Tanasha wanaanza kushambuliwa na Team Zari kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini wenyewe hawakuwa hivyo mwanzoni.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba jana tuweza kuwaletea tuzo za Afrima bwana.
Yeah. Jana ndo zilitolewa juzi tarehe 15. Jana ndo kwa tumepata matokeo kamili.
Matokeo rasmi au sio?
Kwa sababu zinatolewa usiku alafu asubuhi tunaamka watu wana matuzo yao.
Sasa Tanasha alikuwa ni mshiriki bwana kule.
Alikuwa ni miongoni mwa wasanii washiriki.
Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitajwa kuwania hizo tuzo.
Yep.
Sasa Team Zari kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wamechukua hapa cover ile ambayo Afrima waliweza kuiposti ambayo ni ya Tanasha, kwamba Afrima vote for Tanasha Donna Oketch the best female artist in East Africa, ambayo hii tuzo kachukua nani?
Kachukua Nandy.
Kachukua Nandera. Unaona? Sasa baada ya kuposti hivi, sasa unajua ameshindwa, wakaja wakaandika kwamba vipi huku?
Anauliza sasa kwa Tanasha sasa yani.
Huku vipi jamani? Kwa Tanasha kuhusiana na mambo ya tuzo kashinda?
Vipi huku?
Anauliza kashinda?
Shinda?
Hapa akasema Zuhura njoo hapa. Kama ni kuchamba sasa uchambe.
Uchambe sasa uongee.
Uongee.
Okay.
Hapa akasema kwamba her team is busy abusing mama lao, wakasahau kuvoti. Kwamba timu yake, maanake kina Zuhura, kina nani, kina nani, timu Tanasha wako busy kumshambulia
Timu ya Tanasha. Walikuwa busy kumshambulia mama lao ambao ndo Zari the Boss Lady. Wakasahau kumpigia kura Tanasha Donna Oketch. Mawazo yake huyo. Sasa mambo haya mambo ni mazito sana. Kwa hiyo unajikuta Tanasha kameingia
Kwamba timu Zari, timu Tanasha ilichanganyikiwa yani baada ya ujio wa Zari.
Ujio wa Zari wakaanza kuwa wanamuongea tu Zari Zari Zari, wakasahau kupiga kura.
Ikasahau kumpigia.
Mambo ni mazito sana. Kwa hiyo mdada Tanasha naye kaingia kwenye midomo ya Team Zari. Ni hatari. Kwa sababu
Alafu hii timu August ni moto.
Hatari sana. Useme tena huwa wanapoa endapo wakiona huyu hana madhara sana kwetu.
Sasa
Kwa mfano kama Tanasha hana madhara sana kwa Team Zari.
Okay.
Unaweza wakaendelea kumwandama hivyo hivyo, ila endapo tu hizi timu mashabiki zake nao watakuwa wanaendelea kujibizana, ataendelea naye ataendelea kuwa wanamchamba Tanasha, japokuwa yeye ni mtu hajibizani.
Okay.
Lakini ndio hivyo, ndio mtandao ilivyo, na ndio muziki na ndio burudani.
Huyu hapa anasema kwamba ameanguka na miguu juu ilopanuka. Unajua mtu anapiga kama soti.
Alafu tena, alafu ya shumu, alafu ni mdada sasa. Unaanguka miguu.
Sasa kwamba shame on them, shame. Anasema najua hata wengine hawakushughulika kabisa na swala zima la kuvoti. Huyu akasema jamani ni aibu. Walikuwa busy wanamchamba Zari.
Walikuwa busy na wanamchamba Zari. Hatari sana.
Haya mambo ya kuwa star ni kazi sana.
Eh?
Kwa hiyo ukiwa star lazima uwe na timu yako. Kuna wengine wasanii hawana timu.
Sema pia hii inamsaidia msanii kukua.
Okay, yeah, sana. Kwa sababu ile kuwa kumuongelea ongelea hivi Hata kwa mabaya ndo msanii anazidi kukua hivyo hivyo.
hata kwa mabaya.
Kwa sababu kama wewe huna timu ndio unajikuta ndio unaonekana msanii wa kawaida sana, kwa sababu huna timu ambayo inakuongelea.
Lakini unaimba.
Yaani hauna watu ambao wamekushikilia kwamba wanakutetea sehemu yoyote. Ukisikia mtu anakuponda wanakuvaa wewe unayemponda. Sasa kama hauna wewe watu wa hivyo ndio unaonekana tu mtu wa kawaida sana, unaimba vizuri lakini hauna timu. Timu siku hizi ni nzuri, zina promote muziki.
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba shame on them. Kwa sababu kwamba best female, akacheka kweli kweli. Eti best female alafu akacheka. Huyu hapa anasema kwamba it wasn't a must a win. Na si kwamba na si yeye peke yake haja win. You are too jealous you woman. Anasema kwamba sio lazima, haikuwa lazima yeye kuweza kushinda.
Haikuwa lazima kushinda. Na sio yeye tu Aliyeshindwa.
Na sio yeye peke yake aliyeshindwa.
Of course ndio hivyo. Ukiangalia ni wengi sana. Wengi mno wamepigwa chini, wengi. Lakini ndio hivyo kwa sababu timu hizi bana, wengine wakawa kama vile hawaonekani. Na kwa vile yani kama vile alikuwa ni TANASHA, alikuwa ni TANASHA na nani tu. Kwa maana yake wengine wanasaulika.
Yaani hao ndo walikuwa kwenye mpambano.
Walikuwa kwenye mpambano mkubwa.
TANASHA
Na alafu na Zuchu pia alikuwa kwenye hiyo category ya nani?
Ya best Ya kuwepo.
ya East Africa. Alikuwepo, alikuwa kwenye category mbili kwenye Afrima, kwenye msanii na msanii mpya chipukizi.
best female pamoja Huyu mwingine anasema kwamba hao watu badala ya kuvoti for their bosses they are busy abusing for ZARI.
Timu ZARI hao. Badala kumchagua kumpigia kula bosi wenu, nyinyi mko busy kumchamba ZARI the Boss Lady. Ona sasa kilichotokea. Kwa wale wote ambao wamefeli timu ZARI wanatuambia kwamba waliopigwa chini wakina Rayvanny, wakina Mbosso, maanake watu walikuwa busy na mambo mengine washinda kuwapigia kula. Da, tayari sana.
Umeanza kwamba if confused there was a team it would be the two team. Timu H na timu T.
Timu Timu H ndo nani?
H na timu T. Sijui. Umeingia sawa kwamba alafu wapugi nao hata mziki wameshindwa kuongeza views. Yaani ni matusi tu kwa ZARI. Jamani, utimu gani huo?
Hauishi.
Kwamba kwa beti wa timu Hamisa na wenyewe wanashindwa kwenda ku view.
View wanakalia na wenyewe kutukana.
Wanakalia kutukana.
Wanashindwa kwenda YouTube kuangalia ngoma ya bosi wao.
Sasa kwamba yani jamani inachekesha. Anasema kwamba mwezi mmoja na siku 10 video na 300,000 kweli?
Nani huyo? Wimbo wa nani? Wa Hamisa?
Wimbo wa Hamisa.
Una 400,000 bana.
Una 400,000?
Na 400,000 na mapointi hapo sasa hivi.
Huyo anasema kwamba kazi yao matusi tu, hamna cha maana. Yaani huku ni timu ZARI tu.
Timu ZARI. Au ndugu yangu timu ZARI, yani ukiona wamekupost ujue wanakuandama wewe. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba eti best what? Wonder never cease to exist. Huyu mwingine anasema kwamba I totally don't understand what she sing. Eti anasema kwamba sikuwa lana gemazima mbu 7. Huyu ina maana gani huyu ndugu yangu? Sikuwa lana.
Sikuwa lana mazima.
Ngemazima. Kwa sasa kwamba anasemaje, wakati Wasafi na timu Nandy wanakesha wakivoti, wanajua kwamba watajua kutofautisha kazi na umbea. Shame, shame, shame on them. Kwamba Wakati Wasafi
Mazito. na timu Nandy wenyewe wako busy kuvoti.
Wanakesha kuvoti. Hapo ndo watajua kutofautisha kazi na umbea.
Kazi na umbea. Maneno mazito sana.
Hasa kwamba huyu nimemwelewa kwenye gere tu, kwingine kote anisamee kwa kweli.
Kwa hiyo kwenye gere ndo alifanya vizuri. Lakini sehemu nyingine hakuna mchongo wote.
Hakuna mchongo wote.
Hatari sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba haki niliona nimecheka maana sio kwa ile promo waliomfanyia. Vote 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 vote, kumbe no one was voting. Huyu ndio anasema kwamba huyu ndio maana anatafuta kiki kwa Watanzania na ameona mambo hayaendi, ndio maana karudi Kufollow baba kwenye akaunti ya mtoto wakati alijifanya na msimamo na hana shida